Jamani njooni huku. Simje. Simje huku. Njoo nimalize. Njoo. Njoo nimalize. Njoo. Wewe ni nani? Kufanyaje? Kufanyaje? Naanza kufanikiwa kufanyaje? Kufanyaje? Eh? Kumwachilia huyu? Kwa ajili ya huyu. Wewe ni nani? Eh. Pole pole, wewe ni nani?
Usituguse.
Siwagusi, nataka muongee.
Usituguse.
Maana amesema leo mnanimaliza, niko hapa.
Usituguse. Wewe usituguse.
Siwagusi.
Oh, usituguse.
Ongea.
Oh, usituguse.
Kazi yenu nini hapo?
Oh. Yetu.
Eh.
Huyo awe msukule wetu.
Na wewe tulia.
Awe msukule wetu.
Oh. Awe nani?
Kufanikiwa tena. Oh.
Mmeanza kufanikiwaje?
Ulitutesa sana.
Eh?
Ulitutesa sana.
Oh.
Ulitutesa sana. Ulitutesa sana.
Mimi nimewatesa.
Ulitutesa sana.
Kwa njia gani?
Ulitutesa sana.
Kwa njia ipi?
Ulitutesa sana. Ulitutesa sana.
Kwa njia gani?
Oh, ulitutesa. Ulitutesa.
Kwani mko ngapi?
Oh, ulitutesa.
Mko ngapi?
Oh. Oh, tuko wawili.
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 Mmekaa wapi?
Wawili. Wawili.
Mbona unanitishia tishia bwana? Mbona unanitishia tishia bwana? Simama kwanza, usiondoke, njoo hapa. Tishia tishia, njoo hapa. Amka. Stand up. Njoo. Njoo hapa. Leo ama zake ama zangu. Simama hapa. Mko wawili. Mmekaa wapi?
Mbona unatujua na wewe jamani?
Mmekaa wapi? Mimi nawajua, nakaa na nyie. Mimi nakaa na nyie. Kwa njia gani?
Tesa sana.
Kwa njia gani?
Ulitutesa sana. Umetuma mauti.
Ehe. Ehe.
Ukatutesa. Ukatutesa.
Ehe.
Tumeapa. Huyu hapa.
Oh. Pole pole basi. Mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Aha, sawa. Ah, fujo za nini? Una balaa blue wewe. Eh, mwingine amekaa wapi? Mwingine amekaa wapi? Mwingine amekaa wapi? Mwingine amekaa wapi? Kwenye tumbo. Unafanya nini kwenye tumbo la dada wa watu? Kama una balaa blue, unafanya nini kwenye tumbo la dada wa watu? Na anatakiwa akae Roho Mtakatifu hapo. Eh? Kwa hiyo kazi yenu mtamfanya msukule. Eh? Muda wenu ume expire. Muda wenu ume expire. Haya, ulisema unataka kuzipiga. Ulisema unataka kunipiga. Sio, acha, njoo hapa.
Acha.
Nimezoea. Si ulisema leo utanifanya? Ndio maana nimesogeza watakatifu huko. Njoo. Njoo pigana na mimi. Niache tu. Unalegeza masharti. Muone.
Acha tu.
Sasa ondoka. Ili niache tu, ondoka. Na unapoondoka usirudi. Wadada hao waolewe kwenye nyumba zao. Dada hao si wanatakiwa waolewe tu jamani. Hivi wadada kama hawa ambao wanapendeza namna hii, shetani anawazuia wasikae kwenye nyumba zao. Hivi uwapeleke wapi? Anatakaje kwa wanadamu? Wanafikiri mzazi wake aliyemzaa anaona binti mzuri kama huyu, hana kovu, hana nini, alafu haolewi, yuko mjini kwenye watu wengi haolewi. Hivi unafikiri wazazi wanajisikiaje? Eh?
Wewe nyamaza. Nyamaza tu. Nyamaza tu. Usiseme kwa ajili.
Eti wanataka mfanye msukule wao. Dada nakatiza mji, wengine wanajaribu na kuvaa na suruali maskini ili onekane sasa na mimi mbona nimo. Eh? Lakini hamna. Sasa sijasema suruali mbaya, sinitafsiri mbaya. Yaani angalau unapendeza, leo umevaa gauni kama hiyo, leo umevaa suruali, leo umevaa angalau eh? Lakini wapi, kumbe umevurugwa kwenye ulimwengu wa nini? Mwambie mwenzako leo mwisho. Na wazazi wakapate harusi. Haya. Kwa nini unakaa kwenye kidole? Kwa nini unakaa kwenye kidole? Kwa nini unakaa kwenye kidole? Kwa nini unakaa kwenye kidole?
Kwa nini unakaa kwenye kidole?
Jamani wewe, jamani wewe.
Nimekuwa leo jamani, ulikuwa unataka unimaliza. Kwa nini unakaa kwenye kidole?
Tumeweka ulinzi na ngome yetu hapa.
Eh?
Ulinzi na ngome yetu hapa.
Achana na eh? Ulinzi. Haya, ondoa huo ulinzi. Ondoa. Ondoa. Jivue. Ondoa. Ondoa. Mapepo yanalia. Jamani, anaenda nikiondoka. Magari yangu yataisha. Watu wengine wanatolewa kafara na watu. Kwa hiyo wanatolewa kafara, watu wanatumia nyota yako, wanatajirika, wewe unaenda kanisani. Baba mchungaji, hali yangu sio nzuri, nimekonda tu unavyoniona baba. Kumbe watu wanafaidika juu ya mgongo wako. Jivue na uachilie baraka zake, uachilie mume wake, uachilie njia zake, uachilie sura yake. Tangu sasa muda wako umeisha. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Come up. Come up. Come up. Come out. 1, 2, 3. Go! Jesus. Alitakasa tumbo hili. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikae kwenye tumbo hili na sio nguvu za mapepo. Tangu sasa na kuombea baraka na ulinzi wa Mungu wetu yako. Kwa jina la Yesu tuseme amina. Wewe ni nani?
Hakuna kufanikiwa, hakuna.
Wewe ni nani unasema?
Hakuna.
Jibu swali langu, wewe ni nani?
Tumwa.
Ninyi mmetumwa. Mmetumwa na nani kutoka wapi?
Kuzimu. Huko.
Mmetumwa kuzimu. Kuja kufanya nini? Sema kwa sauti.
Kudestroy everything.
Kuharibu kila kitu.
Everything. Destroy.
Mnaharibu kila kitu juu ya nini? Maisha ya nani?
Yeah.
Ya nani?
Yake.
Yake nani? Yake Mary. Umeona wakati naanza kuomba nikakwambia baada ya Mungu kutangaza baraka, shetani ameinuka kupinga. Wangapi wameelewa hiyo? Na itakuwa mwisho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umenielewa kitu nasema? Napaswa kumsikiliza Mungu au tunapaswa kumsikiliza kuzimu? Kwanza yeye mwenyewe ameshakamatwa. Hakuna atakayeweza kuzuia kile Mungu amesema juu yako. Utabarikiwa katika jina la Yesu. Mmeharibu kwa njia gani juu ya huyu binti? Oh, mmemfanya feli. Mlimkamata kwa njia gani?
Huko shuleni kwao huko tulikuwepo. Sisi tuko pale, tuna nguvu hivi. Tulishika kila kitu. Destroyed.
Oh.
Everything.
Oh. Nyie ndio mmeharibu kila kitu kwa ajili yake.
Ndio sisi.
Sasa si amekuja kwa Yesu, sasa mna ujasiri. Mko wangapi?
Sisi tupo kila mahali wengi.
Mko wengi. Nyie ni maagenti. Mko wangapi? Mko wangapi kwenye fahamu? Eh?
Tupo.
Wangapi? Wangapi?
Tunampa dakika ngapi aondoke?
Destroy the thing, everything. Kwani mnatuvuruga? Mnatuvuruga kila siku.
Tunawavurugaje na nyie msema ndio mnavuruga, sasa mimi nawavurugaje?
Mnatuvuruga kila siku, sisi tu hatutaki. Mnatuang'ang'ania sisi hatutaki.
Nyie simeshalaaniwa, mmehukumiwa kifo.
Hatutaki sasa.
Sasa mwachieni. Ndio maana mmempa kitambaa ambacho pia cha kihunihuni.
Tuache. No.
Hicho kitambaa ni cha kihuni. Wacha wavuta bangi.
No.
Sio unaona kimechorwa bangi? Sasa na dakika moja maana huduma inaendelea. Na dakika moja. Mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Ehe. Wapi? Na kwenye kichwa na wapi? Sema!
Sisi tunaharibu, tushakwambia.
Sasa ondoka.
No!
Unamkemea nani? Wewe ni wa kuzimu. Unamkemea nani?
Unatuharibu kila siku kwa nini?
Mimi siwaharibu, Yesu ndio anawaharibu, maana nyinyi mnaharibu wana wa Mungu.
Wewe!
Fungua macho. Fungua macho. Fungua macho. Tazame. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, ume expire. 1, 2, 3. Come out! Come out! Out! Mwisho. Mwisho. Asiwe mateka tena, awe baraka kwa jina la Yesu. Simama binti, uko huru. Simama, uko huru. Simama, uko huru. Habari yako? Unajua ulichokuwa unasema?
No.
Nasema nyinyi mmekuja kuharibu. Eh? Ukumbuki? Mungu ameshamfungua. Hebu fungua hicho kitambaa. Toa hicho kitambaa. Ikinyoshe tu. Ningeomba wakati mwingine watoto wa Kikristo msiwe mnaiga kuvaa vitambaa vya namna hii. Hii sio ule upendo wa Kristo. Hii one love hii ni mambo mengine. Unaelewa? Maana unaona lina jani ya bangi. Sasa hivi vitu vingine sio vizuri. Usivae vitu vya namna hii mama. Sawa? Havifai. Unanielewa? Hii kachome moto. Nakubariki. Asiwepo tena atakaye kupinga. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu alikupa ndoa. Na ile ndoa hata kama ilipita kwenye mabaya, lakini ulipokuja kujifunza ukaelewa kweli ya Mungu, ulifanya ukatili ndani ya moyo wako kutokutii. Na kwa sababu hiyo utapita pabaya sana. Usipokubali kutii utapita pabaya. Na mwishoni utakuja kuwa kitu cha ajabu. Unanielewa kitu nasema? Ama uamue kunyenyekea ufuate mapenzi ya Mungu, ama ufuate hii dunia, lakini naona mwishoni huko haumalizi vizuri, ni kitu kibaya sana. Kwani vizuri ukatii mama? Unanielewa? Kwenu kuna nguvu za mizimu zinazofuatilia kizazi chenu. Sasa hizo naziona mwishoni zitakuletea mauti. Tena ghafla watu watashangaa tu. Lakini Mungu atashindwa kukusaidia kwa sababu umekuwa na ukatili wa moyo wako. Na wakati Mungu alikutengenezea njia kati ya watoto kama yatima, alikutengenezea njia kwenye boma lako, lakini basi tu unataka uwe binti tu. Sio sawa. Unaelewa?
Kitu kibaya sana. Ni vizuri ukatii, maana na wewe ni mtoto wa watu kama wengine, kwa faida yako. Unanielewa? Kilichoshika ni ufahamu wako umeshikwa na mizimu. Come out! Out! Come out! Toka! Toka! Unafanya nini ndani? Unafanya nini? Unafanya nini? Wewe nani? Fire! Eh?
Mwache.
Mwache. Atulie. Wewe nani unasema mwache?
Hatutaki asome neno la Mungu, tumesema.
Kwani mmemwachisha na ndoa yake?
Hana ndoa huyu.
Hana ndoa? Unaona mapepo yanavyofanya? Eti hana ndoa. Hivi hana ndoa? Njoo. Umeingia kwa njia gani? Umeingia kwa njia gani? Umeingia kwa njia gani?
Alikuwa akiwaza muda mwingi.
Alikuwa akiwaza muda mwingi. Na kazi yenu imekuja kufanya nini?
Kumharibu tu.
Kumharibu.
Yaani awe cha huyu. Tumtoe fahamu kabisa.
Alafu baada hapo
basi tuafe huyu.
Mwisho afe.
Hata awe kichaa tu.
Masikia haya maneno?
Fahamu yake tushachukua.
Naona mwisho Bwana anaambia mwisho huyu mtu itakuwa kituko, kitu kibaya. Salama yake akae kwenye ndoa yake. Come out! Ndoka. Ndoka. Ondoka. Mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Kwenye kifua. Kamjazia na hasira hapo, anaamua mambo ya kijinga. Ondoka. Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi? Eh?
Wawili.
Wawili. Ndio mnatesa huyo mtu. Haya, ondoka. Ondoka. 1, 2, 3. Jina la Yesu. Come out. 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 Mwisho. Out. Jesus name. Out. Mwisho. Mwisho. Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko mbele yenu tunamshukuru Mungu, niko na mume wangu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yale Mungu ambayo ametutendea. Sisi tulikuja hapa tukiwa na hali mbaya sana, kama wakati mwingi nimekuwa nikishuhudia haya maneno. Tulikuwa tumekataliwa na pia sisi wenyewe tulikuwa tumejikataa. Maana mtu unapodharauliwa sana kwa sababu ya maeneo fulani unayopita, inafika mahali na wewe unajikuta umejidharau. Lakini namshukuru Mungu kwamba tulipofika hapa tulikutana na neno la Mungu ambalo lilijenga mioyo yetu, likatupa uhakika juu ya maisha yale ambayo Mungu anataka kwenda kututendea. Maana pia mtumishi wa Mungu alikuwa akitoa shuhuda za maisha yake. Kwa hiyo zile shuhuda zilitujenga, hata ikiwa wakati huo tulikuwa tunapita, lakini bado tulikuwa na matumaini ya kwamba basi bado Mungu atatenda, maana kama huyu amevuka basi na sisi tutavuka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Na pia nilikutana na watu wengi katika hali ile ambayo ni ya mapito nikiwa nimeshafika hapa. Wale watu walikuwa na mapito makubwa, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshakuwa na uhakika moyoni mwangu kwamba huyu mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia, nikawa nakuja na watu. Nakumbuka kipindi cha kwanza sana ambacho nakumbuka ushuhuda mmoja, nilimleta mama mmoja ambaye alikuwa amekataliwa na mume wake kwa sababu alikuwa ameathirika na alikuwa na mtoto mchanga, na yule mtoto akaambiwa asimnyonyeshe, na alikuwa na kipato chochote. Kwa hiyo yule mama akawa na kilio kizito sana, lakini mimi nikawa na uhakika kabisa kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia. Kwa hiyo nikamwambia twende.
Nilivyomwambia twende, akawa analia, ananiambia hata sina hela, lakini nilikuwa na 1000 tu nikampa, nikamwambia wewe nenda kamnunulie mtoto maziwa. Lakini nikamleta hapa kanisani, aliombewa, na baada ya kuombewa alienda kucheki afya yake akakuta ni mzima. Alilia sana yule mama. Hilo lilikuwa ni tukio ambalo mimi liliugusa moyo wangu sana, nikawa nazidi kuamini, nikawa naamini, naendelea kupokea mafundisho. Hata siku moja sikuwa mpinzani nikisema kwamba mbona basi watu wametabiriwa lakini hawajatoka. Sikuwa mpinzani juu ya ule ujumbe ambao Mungu alikuwa akinipa, niliamini kwa uhakika kabisa. Pia nikamleta mama mmoja, alikuwa na mtoto mmoja tu, lakini alikuwa amekaa miaka 10, akawa anaenda hospitali hapati uzao, anaambiwa haiwezekani. Lakini nilivyomleta nakumbuka mtumishi wa Mungu alivyokuwa akimwombea Bishop, mimi nilikaa nyuma yake, akawa anamwambia kuna kitu kimefungwa kwenye tumbo lako, kwa hiyo huwezi kubeba uzao kwa namna ya kawaida, lakini Mungu anaweza. Alivyomwombea yule mama, alienda akapata uzao. Kwa kweli yule mama alisikia kumfurahia Mungu kwa miaka yote 10 hiyo, na baadaye naye akaanza kuwaleta ndugu zake. Alimleta rafiki yake mmoja pia ambaye alikuwa ana uvimbe mkubwa na hana mtoto, akaambiwa sio rahisi kupata mtoto, lakini baada ya kupata ule mtoto wake naye alimleta, ule uvimbe uliisha na yule mama akawa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa nawaleta watu kwa kuwashuhudia yale ambayo Mungu alikuwa anatenda, na pia nikawaleta watumishi wengine waliokuwa wamepigika kama mimi, maana nilivyokuja hapa nilikuwa mtumishi, lakini pia wale watumishi kumbe mioyoni mwao walikuwa na ila. Wakati mimi nawaleta, kumbe wanaangalia kondoo huku ndani, ni nani atakayemdaka. Kwa hiyo yuko ndani lakini yuko maslahi zaidi. Kwa hiyo walitokea watumishi waliofanya hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu kondoo wengine Mungu aliwarudisha. Nilisikia huzuni sana kwa wale watu waliofanya hivyo, kwa sababu mimi nilifikiri wamekuja kwa nia ya kumwabudu Mungu. Na wewe mwana wa Mungu, kama umekuja kwa njia ya kumwabudu Mungu, muabudu Mungu, usiwe na ila, usije kwa ajili ya kupotosha, kwa sababu fimbo ya Mungu haitatoka juu yako. Bwana Yesu atusaidie. Namshukuru Mungu, mwaka jana tulisimama hapa tukasema ilikuwa ni mwaka ule ambao mtumishi wa Mungu alipewa neno linasema kwamba ni mwaka wa marejesho. Na sisi mwaka huo, kwa sababu alisema ni mwaka wa marejesho, tulipewa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tukamshukuru Mungu sana mwaka jana mwezi wa 7 kwamba ametupa nyumba. Mwaka huu akapewa neno lingine la mwaka kwamba ni mwaka wa kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametupa gari.
Piga makofi kwa Yesu.
Hivyo tunamshukuru Mungu sana, hatuna maneno ya kusema kwa Mungu kwa yale aliyotutendea. Ametupa gari ya familia na huduma, gari ya Noah. Tunamshukuru sana Mungu. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akiinua wanyonge kutoka chini na kuwapandisha juu kupitia neno, kupitia kufungua. Nataka nikwambie wewe ambaye umekuja hapa, Mungu amekuleta, nyenyekea sana, shuka. Pende Mungu, pokea yale yanayotoka kwenye madhabahu ambayo mtumishi wa Mungu anayanena. Hutabaki jinsi ulivyo. Maana nakumbuka wakati mimi nilikuja nilikuwa na hali mbaya sana. Siku moja kukatokea mchango wa kanisa. Ilikuwa ni mara ya kwanza tu, ndo ni mgeni sana, lakini nikawa sina chochote cha kumtolea Mungu. Nikamwambia Mungu, mchango umetangazwa, natoa nini? Bwana akaniambia hutatoa chochote kwa sababu huna. Lakini wakati huo moyo wangu ukawa unaumia. Mtumishi wa Mungu Bishop aliposimama akasema, kama leo huna, kuna siku utakuwa nacho na utamtumikia Mungu ndani ya kanisa. Basi moyo wangu ukapata faraja. Michango ilipita, Bwana akawa ananiambia sasa nitolee hivi, akaanza kuniambia nitolee shilingi 40,000, nikatoa.
Mungu akanipa. Nilikuwa sina, lakini alivyoniambia nitolee, basi kwa ule muda ulipofika nikatoa. Alivyoniambia sasa imefika wakati wa 200,000, nilitoa. Aliniambia toa na nikapata hizo pesa. Namshukuru Mungu maana madhabahu ina majibu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kipindi cha mwanzo wakati tunaoana na Mama Peter, mimi nilikuwa na uwezo mkubwa wa kuwa na nyumba hata zaidi ya 3 ya hii nilionayo sasa hivi, lakini ulikuja ukaisha kwa sababu bado nilikuwa nategemea akili. Nilikuwa nategemea akili tu, sina Mungu. Kwa hiyo najiona kwamba mimi nitafika, mimi nitaenda, mimi nitafanya lolote. Nikitaka kwenda nje naenda, nikitaka kwenda, lakini hela zinaisha. Lakini Mungu aishi. Mungu aishi kabisa, anakuwepo tu kila siku, kila wakati. Sasa narudi kwenye madhabahu. Madhabahu sio madhabahu tu, unaweza ukawepo ukaenda, lakini nashukuru Mungu tangu mimi nije kwenye madhabahu hii sina shida, sina maumivu, sina nini. Naenda tu na Mungu ananisaidia. Mungu ananiwezesha. Hata wale maadui waliokuwa wananipiga sasa hivi naona wao ndio wanapigika sasa. Niko na Mungu, niko na yeye na namtegemea yeye katika jina la Yesu Kristo aliye juu.